Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan anajua mko hapa. Muona eh? Mikono juu. Umeona eh? Harambee, harambee mama, harambee. Tuzungumze watoto wangu, tuelewane, alafu baadaye niwazindulie kambi yenu, si ndio eh? Kwanza kabisa naomba nianze kuwashukuruni nyie kwa kuhudhuria kwa wingi sana sana sana. Kwa kweli nimefurahi na nimeona kweli Singida tuna vijana. Mmekuwa tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Mmeitwa mara moja mkaitika, si ndio? Mmeitwa mkafanyaje? Mkaitika. Mungu awabariki sana watoto wangu. Asanteni sana. Lakini naomba nikushukuru sana kamisa wetu mkuu wa mkoa. Asante kwa namna ambavyo umeweza kutushika mkono na kuongoza jahazi hili la kuhakikisha kambi hii inafanikiwa. Ninakushukuru sana wewe pamoja na wakuu wa wilaya. Mungu awabariki. Hakika kwenye mkoa wetu tumepata mkuu wa mkoa ambaye ni mama mlezi wa wana, si ndio eh? Mama Dendegu oye! Kwa kweli vijana wanaishi hapa kwa sababu wewe umewezesha. Wanakula, wanakunywa. Kwa kweli Mungu akubariki sana sana mkuu wetu wa mkoa. Mko hapa kwa sababu ya, niseme, nikisema future ya maisha yenu nafikiri nitaeleweka, si ndio? Kwa sababu ya future ya maisha yenu. Nyinyi mnawawakilisha vijana wengine wote ambao hawapo hapa, kwa sababu tulifundishwa tukafundishika, lakini tukayashika moyoni, tukazingatia na tukayaishi. Kwa hiyo ninategemea na nyie yale mtakayofundishwa, yale mtakayoelekezwa, mtayazingatia, mtayaishi na kuyafanyia kazi. Sawa watoto wangu? Tunao upinzani ambao upo kwenye taifa letu. Tulikubali sisi wenyewe, lakini hatukutegemea kwamba kutakuwa na upinzani wa maandamano, kutakuwa na upinzani wa kuumizana. Hatukutegemea. Tulitegemea kwamba upinzani utakaokuja ni kama wa wale nchi za wenzetu, si unaona wanaachiana tu, kwa sababu lengo lao ni hili, ni moja, kuleta maendeleo kwa wananchi na kuondoa kero mbalimbali na changamoto mbalimbali kwa wananchi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimebaki na mshangao kwamba tulisema wenzetu waje ili waje watukosoe pale ambapo wanaona hapaendi sawa sawa, lakini imekuwa kinyume. Na hivi tunavyoenda kwenye uchaguzi huu, hivi unashindanisha maandamano na maendeleo kweli? Huwezi kushindanisha. Tayari maendeleo ni yameshinda, si ndio watoto wangu? Iliyobaki ni kulinda wale wana maandamano wasije wakaleta vurugu, kwa sababu ushindi tayari. Nasema uongo? Nani anaenda kupigia kura kwenye maandamano? Hakuna. Wananchi wanataka nini? Maendeleo. Kwa hiyo ndio maana mko hapa. Mtakapotoka hapa mkawe walinzi wa amani, walinzi wa kuhakikisha kwamba yale mazuri yanayoletwa na Chama cha Mapinduzi hakuna anayeyavuruga. Sawa wanangu? CCM oye! Wenzenu tumetoka mbali.
Naona mko vizuri tu, mmependeza hapa, watu mmevaa na viatu na nini. Zamani si tulikuwa tunapekua tu. Ukitaka kwenda kanisani unaazima ndala kwa mwenzako ili uende kanisani au msikitini. Lakini siku hizi mambo si safi, si kila mahali mambo yanaenda vizuri. Zamani yani ukipata mchumba anakuletea kipande cha sabuni. Kipande cha sabuni. Yani wewe unapata mchumba unampelekea ile, unakata hivi katikati, unampelekea. Ukiletewa unamwona huyu ndo wa maana huyu, mpaka ameniletea kipande cha sabuni. CCM oye! Umeona tulikotoka eh? Na mpaka hapa tulipofika. Sasa hivi si unampelekea simu au unasema uongo? Sasa hivi unasema nimepata hapo, nitapeleka simu hapo au kitenge nini. Zamani wenzenu sabuni ukiletewa unasema huyu mwanaume wa maana huyu, mpaka ana sabuni huyu. Au anakununulia reizi kakopo kadogo hivi, anakuletea kale kamafuta kale, unasema huyu ndio mwanaume wa maana huyu. Mambo yamebadilika kwa sababu sisi tulifundishwa tukafundishika.